Mvua hizi za masika zimeendelea kunyesha katika kaunti ya Trans Nzoia kwa siku 4 mfululizo. Hali hiyo ikiwapa wakulima ishara kuwa wakati wa upanzi umewadia, kwani msimu wa upanzi ung'oa nanga mwezi Machi na kukamilika mwezi Aprili. Serikali ilitoa mbolea kwa bei nafuu ili kuhakikisha inawapunguzia wakulima gharama za upanzi. Wengi walifika katika store za NCPB kupata fursa ya kununua pembejeo, na baada ya kusubiri kwa muda walipata pembejeo. Lakini malalamishi yao ni yapi?
Sasa mambo na NPK, shida ambayo NPK iko inataka maji mingi. Sisi wakulima yenye tuko na uzoefu, inataka maji mingi, na wakati mvua ni kidogo NPK haifanyi. So shida yetu ni kwamba hii NPK tukienda kwa shamba na labda msimu hii maji ni kidogo, inaweza kosa kufanya na mahindi ikue mahindi haitakuwa venye labda DAP inafanya.
Na as long as umesikia 23 23, tunaambiwa 23 inafanya pole pole sana.
So shida iko kwenye hii NPK ambayo composition yao ni 23 23 0. Sasa unapata sisi kama watu wa Trans Nzoia ukilinganisha na analysis ya mchanga wa Trans Nzoia, 23 23 0 inamaanisha nitrogen iko at 23, phosphorus iko at 23, na oxide pia iko at 0. So unapata kuwa ile composition yenye inabaki ukiongeza 23 na 23 inakuja at 46. So ile nguvu ya hii mbolea kunyonywa kuingia kwenye mchanga itachukua muda sana.
Gharama za usafiri pia zikiwapiga chenga. Licha ya utabiri wa hali ya anga kuashiria kuwa mvua inayoonyesha itakuwa ya kiwango cha chini kwenye maeneo mengi, wakulima wanasema watapanda mahindi na wanatarajia mavuno. Wakulima wakiitaka serikali kuanzisha mapema mpango wa kuwakinga dhidi ya bei duni ya mazao yao.
Wamelima mashamba, wamebomoa hata ile manyasi ya ng'ombe, kwa sababu wana imani ukusaji ya mahindi itaenda juu, watu wa Trans Nzoia watafaidika. Licha ya challenges tu ndogo ndogo.
Tunataka serikali waanze mapema. Unajua kazi mzuri ni kuanza kufanya logistics mzuri kwa mkulima. Tuwe na marketing, serikali ianze kufanya marketing hapo mwishoni wa mwaka.
Kwa sasa wito wao ni kwa serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti kufanya hima wapate mbolea itakayowapa faida, kwani hawana muda tena wa kusubiri. Maafisa wa kilimo nyanjani pia wakihitajika kuwapa mafunzo iwapo watalazimika kutumia mbolea aina ya NPK, ili hali wakulima wamezoea kutumia mbolea aina ya DAP. Kufikia sasa wakulima zaidi ya 15,000 wamesajiliwa kupata pembejeo ya bei nafuu, 7,000 kati yao wakifanikiwa kupokea mbolea magunia 120,000 zikifika katika kaunti ya Trans Nzoia kati ya 400,000 zinazohitajika ili kutosheleza mahitaji ya wakulima katika eneo hili. Wakulima tayari wametayarisha mashamba huku wakiitaka serikali kuhakikisha wanapata pembejeo inayofaa katika mashamba hapa katika kaunti ya Trans Nzoia. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.
Naam, waziri, nafikiri umeweza kusikia ndugu zetu Trans Nzoia wanasema NPK kwa kweli mwanzo wahitaji maji mengi, wanasema na inachukua muda. Hivyo basi kwa njia moja ama nyingine pia inakuwa inawapa wakati mgumu wao wanapokuwa wanaitumia katika mashamba yao ukilinganisha na DAP wakati wa nyuma. Sijui una lipi la kuambia.
Nimewasikia vile umesema, na unajua hali ya afya ya mchanga huenda ukibadilika kulingana na vile inavyotumiwa. Na hivi sasa nimetengeneza soil policy ili itaweza kuguide ile mambo hapa yataweza hali ya afya ya mchanga itaweza kufanyika, lakini ukweli ni kwamba ni lazima tujue vile tunaweza kuhakikisha ya kwamba update tunapata za fertility na nutrient values za michanga yetu zinaendelea zikibadilika namna gani.
Na hii itakuwa serious soil tests kutokana kwa area mbalimbali, ili kila wakati tunaweza kupeana fertilizer ile ambayo inaweza kuhakikisha maximum yield inaweza kupatikana. Kwa hivyo ukisikiza hawa wakulima, shinda sana si ni fertilizer iko na shinda. Ni vile wanaona maji, sababu inataka maji mingi, ndio shinda ile kubwa, sababu maji inaweza kosa. Kwa hivyo towards addressing hii shinda, na nataka kusema ya kwamba vile tunavyosema tunataka kuomba watu kuweza kufanya uwekezaji katika taifa letu, tumeshirikiana na tunajaribu kuongea na kushirikiana na mfadhili mmoja na mwekezaji mmoja. Ni mimi nilitembea kule Tanzania Dodoma, ambaye anatekeleza mbolea ambayo imetumika huko na Burundi, inaitwa Itracom. Na nimemwambia aweze kujua na kufanya utafiti kujua ya kwamba anaweza kufanya specific fertilizer for specific ecological zones na soil types, ili wakati mazungumzo yanaendelea namna hii nijue tutaweza kuaddress hiyo problem wakulima wanayezungumzia. Na sababu nilipokutana na waziri wa kule Tanzania, nimekutana pia waziri wa kilimo kutoka kule pande ya Burundi, wamenihakikishia ya kwamba huyo mwekezaji na fertilizer zake mbili ni fertilizer ambazo katika kuzalisha chakula ni nzuri sana.
Naam.
Na mimi nilienda na nataka kusema na kimbizana na yeye ili nione kama anaweza pia kunipa sample za kuweza kucheck hapa kabla ya kuingia katika makubaliano ya uwekezaji.
Naam.
Tayari nimeandika, sababu serikali ya Tanzania ilimwalika aweze kuwekeza huko ili aweze kuzalisha mbolea ya kuzalisha chakula katika nchi ya Tanzania na sio ya kupeleka nje ya Tanzania.
Naam.
Ndio nilipoenda huko ili niweze kuongea na waziri pia kama ndugu jirani wa Tanzania na uhusiano wetu na wao, wakubalie yule mwekezaji aweze kutupatia ama kuleta hiyo fertilizer tuone vile inaweza kufanya kazi katika.
Sasa utasubiri kwanza uje test kwanza.
Kwa hiyo tayari nimemwandikia barua waziri wa huko nikimwomba 200,000 metric tons za kukuja sikuja katika taifa letu. Nimeitisha mwekezaji sample saizi fertilizer ili zifanyiwe chemical test na idara zetu za hapa Kenya. Already samples zimekuja. I'm waiting for results either tomorrow or the day after from KEBS and from KEPHIS ili nihakikishe whatever chemical composition ya hii fertilizer ni kitu ambaye haidhuru mchanga wetu na ni fertilizer ambaye itawezesha mkulima kuzalisha chakula vile inavyowezekana. Lakini nikienda na yale niliyoambiwa kule Tanzania, niliambiwa fertilizer hii ina improve yield by 49%. Hiyo ndio story niliambiwa na waziri wa huko na wakulima.
Ambao umeweza kuipata. Naam.
Kwa hivyo tunajaribu njia ya tunajitahidi ili hii wizara, unajua ni wizara ambayo rais ni iko na 40% ya mambo yake, na ni lazima tufanye na tuhakikishe mkulima ameweza kushughulikiwa.
Tunajitahidi.
Na kwa hivyo whichever and I told you we are thinking outside the box, ndio unaona tunajaribu kuleta mazungumzo haya.
Naam.
Kwa hiyo wale wakulima walioko huko leo, tuseme for example ripoti ikuje, sababu tulikuwa huko na watu hata wa KALRO, wale watu wa research, ripoti niambie fertilizer iko sawa, michanga yetu iko hivi, sita sita mara moja kuiagiza kukuja.
Kuiagiza.
Na wakati tunaiagiza ile fertilizer unaona ikiuzwa huku na ile tuna subsidize, bei iko juu.
Naam.
Uzuri wake ni kwamba banda hata wakati inasalisha zaidi bei yake pia Ni ya nafuu, because our focus is to ensure mkulima katika taifa hili amepata fertilizer na chini ya shilingi 3,000.
Na mshikilia hapo waziri, najua kuna mengi umezungumza Tanzania, uweze kukosa kuzungumzia zile kaunti ambazo zinapakana na Tanzania, mfano kama Kwale, kwa Kajiado na wapi. Ni muhimu pia vile tupate maoni kutoka huko ili watuambie pia masuala ya kilimo ni masuala gani ambayo wangependa waziri wafanyie kazi, kabla tuzidi kuangazia masuala mengine mseto katika wizara yake ya kilimo.
Kwale ikiwa miongoni mwa kaunti zinazotegemea kilimo, wakati mwingine hukumbwa na kiangazi, hususan maeneo ya Kinango na Lungalunga. Ukosefu wa mvua husababisha kudhoofika kwa mimea kama vile mahindi na maharagwe. Kutokana na hilo, baadhi ya wakulima wamejitosa kwenye ukulima unaostahimili kiangazi. Beth Mbithe ni mkulima wa pojo na kunde, na kwa sasa anavuna mazao ya mimea hiyo iliyochukua miezi miwili kukomaa na bila kuhitaji maji mengi.
Ndio tunaona unabadilika kidogo, kwa sababu tumepewa mbegu tukapanda hii mbegu, hiyo pojo na hiyo kunde, ndio tumeona mabadiliko kidogo mwaka huu.
Wakulima hawa wakiwa wamegeukia kilimo cha mimea inayoweza kustahimili kiangazi, wanasema kilimo hiki kina afueni ikilinganishwa na kilimo walichozoea cha mahindi na maharagwe.
Hiyo tarehe nimepanda iko karibu sana na saa hii naanza kuvuna, siko na mabadiliko hapo, kwa sababu kama si hiyo mbegu nipata, nilikuwa sina pojo, ni ile ingine nimepanda pale.
Iko tofauti kwa sababu mahindi imekauka na hatujapata chochote, lakini hii mbegu unaona imezaa. Tukipata mbegu nyingine kama hiyo na tunashinda kushukuru sana.
Sasa wakulima hawa wakitaka serikali kujizatiti na kusambaza mbegu hizi kwa wingi ili kuwafaa wakulima wengi zaidi. Kilimo hiki kinachostahimili kiangazi kikionekana kuwa suluhu wakati huu wa mabadiliko ya tabia nchi ambayo yameathiri kilimo.
Huku kunatakana mbegu zile ambazo zinaweza kiangazi, si kama zile za hapo kitambo, kwa sababu wakati mwingine anapanda lakini na shamba naangalia, nainua kwa shamba, shamba haina kitu.
Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kwale.
Imekuwa kawaida kwa wafugaji kuzuru uwanja huu katika mji wa Kajiado baada ya kiangazi kuchacha na kumaliza malisho ya mifugo wao. Wanategemea kununua nyasi katika uwanja huu ili kuwalisha mifugo waliosazwa na kiangazi. Tulimkuta Daniel Kobai akiwa kwenye harakati ya kununua lishe kwa ng'ombe wake. Anasema alianza safari hii mwaka jana na licha ya idadi ya ng'ombe wake kupungua kutoka 100 hadi 15 bado hajakata tamaa.
Kama mimi nimebakishiwa na ng'ombe 15 ambayo nikinunua nyasi na nalisha ng'ombe 15 na walisha nyasi 5 kila siku. Kwa hivyo utakuta kwamba shilingi 250 mara 5, hiyo ni kama pesa kiasi, na imekuwa ghali sana. Siku zingine unaacha, siku zingine tunakimbilia kuchukua cabbage, siku zingine tunachukua mahindi wamekatakata, wameongeza vitu vingine ili tuwapatie kwa nafasi ya nyasi. Kwa hivyo imekuwa gharama sana.
Janet Rampei pia alikuwa amefika hapa kwa shughuli hiyo hiyo. Anasema amegharamika sana kuwalisha mifugo wake.
Shida kabisa, saa ingine una usafiri ya kuja kuchukua. Maybe saa ingine unakuja hapo unataka kununua hizo 7 na upati. Inabidi uende na 6, uende upatie ng'ombe nusu nusu, upate kupata pikipiki ama gari ya kuekelea kupeleka nyumbani. Nilikuwa na mbuzi mingi, nimeuza hizo mbuzi mpaka saa hizi sina kabisa. Gharama nimetumia karibu saa hizi 300,000 kufanya hiyo kazi ya kununua ng'ombe, ya kununua nyasi, kununulia ng'ombe nyasi na zimekufa tu bado.
Kwa mujibu wa wafugaji katika kaunti ya Kajiado, gharama ya kuwalisha mifugo imekuwa ya juu mno, wengi wakilazimika kuwauza baadhi ya mifugo ili kupata pesa ya kununua nyasi.
Kama ni watoto hawezi maliza bel 10 kwa siku, so watoto at least wako afadhali. Ng'ombe wanatumfyonza kabisa.
Hali ya kupatia ama kununulia ng'ombe nyasi kwa muda wa karibu mwaka mmoja kwa kweli ni kazi ngumu sana. Sio watu wote wamemudu kufanya hivyo, lakini kwa wale wachache wamejaribu, kwa kweli imefika mahali mpaka utakuta sehemu nyingine atakosa Keleza kama sehemu ya school fees, kwa sababu ng'ombe imekula nyasi mingi mpaka inafika mahali mfuko ya shule inakuwa inapungua.
Na licha ya juhudi hizo, mifugo wanaendelea kuangamia. Tofauti na mwaka jana, wateja wanaokuja hapa kununua nyasi wamepungua baada ya mifugo wao kufariki.
Kuna watu walikuwa na ng'ombe karibu 70, sasa unastukia kuna ng'ombe 10, maanake ng'ombe wengi wamekufa.
Saa hizi tunakuja hapa tunapata kuna wanunuzi sana juu ng'ombe za nini ni kama wamehamiza na ng'ombe ni kama zimeisha. Sasa tunakuta hapa, unakuja unakaa siku kama mbili ama tatu hapa hakuna wanunuzi.
Serikali ya kitaifa, ile ya kaunti, kwa ushirikiano na washirika wengine imeweka juhudi mara kadhaa kusambaza lishe kwa mifugo. Hata hivyo, wafugaji wanasema msaada huo haukutosha. Kwa zaidi ya mwaka mmoja, wafugaji hapa Kajiado wamekuwa wakitegemea nyasi ya kununua ili kuwalisha mifugo wao, lakini kwa sasa mawingu yametanda ikiashiria kuwa huenda mvua ikanyesha wakati wowote kuanzia sasa na kuimarika tena kwa shughuli za ufugaji. Robert Masai, runinga ya Citizen, Kajiado.
Nataka kusihi serikali, nataka kusihi wale wanatarajia mambo ya mifugo, livestock marketing councils, wasaidie ng'ombe ipate mahali pa stop, mahali pa kusimama, mahali pa kupumzikia, mahali pa kupata chanjo, waiting base, mahali pa kuongojea chanjo na kupata hizo. Alafu tupeleke ng'ombe ambayo iko na manufaa kamili huko Kenya ama nchi za nje.
Mmeona vile wanyama wamepoteza nguvu. Umeona vile bei imeshuka chini. Zaidi ya hayo, hii soko ni soko ambaye ni kubwa sana katika East and Central Africa. Mara nyingine ng'ombe inakuja mpaka 6,000, 5,000, 7,000, lakini jana nyinyi wenyewe mmejionea vile wanyama ni kidogo, ni 2,000.
Mboga tunakosa, maziwa tunakosa, tuko na shida hii maziwa saa hii habari, tunangojea maziwa, tuko na kidogo kidogo saa hii tunafumulika tu, tunangojea mpaka mvua akuje.
Na mtazamaji, nafikiri kwa tunatazama kwa utaratibu nikiwa na waziri hapa Bwana Mithika Linturi, tukiwa tunafuatilia kwa ukaribu tukiangalia baadhi ya maoni kutoka maeneo tofauti tofauti. Nafikiri waziri umeweza kusikia kilio cha Wakenya na mipango iliyopo kwamba kweli huu ukame umehangaisha sana Wakenya, kuanzia katika mashamba yao hadi katika mifugo yao. Nakumbuka mapema umezungumza kuhusu masuala ya Pakistan na ukatuambia kwamba Pakistan ni sehemu ambayo tunapeleka chai yetu kule sana katika nchi ya Pakistan, lakini ni nchi ambayo pia mimi najua kwamba inaweza kutusaidia sana kwa mifugo wao ambao wanafariki na sisi tukawachukua na tukawachupa kwa sababu labda pengine tunaona kwamba hatuwezi kufaidika nao wakati tumeshindwa kujisaidia. Vipi tunaweza kuhakikisha kwamba mkulima anafaidika na mifugo wake wakati hali ni shwari, lakini pia kama kuna matatizo ambayo hawezi kuepukika anaweza kusaidika na mifugo wale wale kwa masoko ambayo yako nje nchi?
Wacha niseme ya kwamba kule Pakistan already tuko na MOU ya kuscale up mambo ya collaboration kuhusu mambo ya mifugo na specifically hii ng'ombe inaitwa the Sahiwal, sababu ya uwezekano wake wa kutoa maziwa na nyama na pia ngozi. Kwa hivyo pande ya watu wetu na kwa wafugaji tuko na mikakati thabiti, sababu katika sekta ya mifugo ni area ambayo pia tunaangalia, tunaona ya kwamba kwa njia ya kuweza kupanua uchumi wetu ni area ambaye iko na urahisi, sababu pande ya mifugo tukuweza kufanya mabadiliko kidogo kama ile mambo ya breed improvement, Mambo ya kupea hii mifugo yetu iliyoko chakula mzuri and right, we will be able to increase productivity. Unajua the average ya maziwa ya ng'ombe katika Kenya ni kama lita 7 average ya uzalishaji wa maziwa. Na Kenya as the land largest ant in Africa, we have a lot of potential. Na katika hii mifugo yetu tukiweza kuleta elimu kwa wakulima hawa waweze kujua ukupatia hizi ng'ombe chakula ambacho kinachofaa na kuziweka pahali ambacho unaweza kuzilisha. Number one, zitazaa maziwa mingi zaidi. Kwa hivyo in terms of improvement on yield ya maziwa within a very short time, by the way, bora the ingredients ama nutrients zinatakana wanazipea ni within a month or two imepanda. Secondly, in terms of kuongeza weight ama uzito wa nyama yetu ama ng'ombe zetu kama zimefungiwa na zinalishwa, the average weight ya ng'ombe ikiwa kama zile zinarandaranda huko kilo 70, ukiifungia uweze kuipa chakula, in another 2-3 months utakuwa umefikisha utadouble kilo zake, meaning more money to the farmer. So ile mikakati tulio nayo kama wizara, na tukiangalia hizo area za wafugaji, na vile nilikwambia tuko na hizo projects za kuweza kuwapea maji na kuweza kuweka ukulima, na wakati kama huu nini KMTC, unajua ni agency ama ni parastatal katika wizara yangu ambayo tu inafanya kazi na through a KSAP project inaitwa KSAP project, tuliweka milioni 400 kule pande ya Isiolo, imejengwa. Hii safari zetu za kuenda kule Italia machine, because we want to automate abattoir ya kule Isiolo, tuna fabricate hiyo mambo yote ya kule pale kupeleka pale Isiolo, na the abattoir is complete. Na hii yote ni kuweza kusaidia wale wafugaji tuseme pale wako pande ya Isiolo, Samburu huko, na tuko na mpangilio pia na project ambayo nita launch in another few weeks, ambayo tunataka kuhakikisha wakulima na hawa tuwafunze wa kuweka mifugo katika feedlot. Na hii feedlot ni kufungia mifugo pamoja, kuipea chakula inanone hapo, maziwa itaongezeka, alafu tunapeleka pale KMC Isiolo ama pale ingine. We are working closely with the county governments of our county governments and governors, sababu hakuna county haina holding ground ya mambo ya livestock. So I want to convert these holding grounds za mambo ya livestock katika kaunti zetu with consultation with our governors, ili to make maximum use ya hizo, hata kuliza ng'ombe huko ili kuongeza productivity yetu ya ng'ombe.
Naam.
Na usisahau ya kwamba kitu cha maana ni kwamba sasa ng'ombe hizi baada ya kutupea nyama na maziwa, wako na kitu ya maana sana ambayo ni leather. Leather ambayo sasa tunataka na tumeitisha private investors waweze kukuja ili the leather tanning we are going to do at Kenani and wale wengine private citizens ambao wanafanya leather tanning tuwaweze kubuild capacity yao ili waweze kutan leather, na wale tunaingia sasa tuende the next phase ya kufanya value addition ya leather yetu, ili ile mifugo unaona hizi mberoti, hizi viatu na leather jackets tusiweze kuzifanya hapa Kenya. That way tuta increase value ya mambo ya mifugo, tutaweza kucreate employment ya watoto wetu na tuweze kuweza kufufua uchumi wetu. So hii ni mikakati ambayo tunayo, na ninaomba Wakenya wawe watulivu.
Na katika
Miezi ni 4 peke yake, waache mambo
matarajio ni mengi waziri. Wajua manake mengi mazuri yalitamkwa, sasa unataka mazuri.
matarajio ndio, lakini yalitamkwa ndugu yangu, na hata wewe nikwambie, na sio kukosa heshima ya hakuna vile unaweza kuoa leo na upate mtoto the next third month. Lazima uende ndugu yangu miezi 9 ishe. Kwa hivyo saa hii tunawaomba wavumilie, tunajaribu na wanaona, tunaweka mikakati.
Semi kitu anasema kwamba tuwe na subra, kila kitu kitakuwa sawa, ndipo anapozungumza Waziri Mithika Linturi. Lakini kuna kitu nataka waziri atafakari, alafu aje atuambie kwamba alipokuwa ameingia katika wizara yake wakati amekula kiapo na amepewa jukumu la wizara, je, alikuta haya makampuni ya wasagaji ambao wanasaga mahindi na nini kwamba wamekuja na wakasema kwamba wanadai pesa zao? Maana kuna tetesi nyingi kwamba hawa watu hawajalipwa mpaka leo hii. Tukirudi waziri atakuwa anatuambia mbivu na mbichi, lipo deni ama lipo deni, baada ya muda usio mrefu.